Salamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 18 ya mwezi wa 7 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Alhamis, kwa mkunjofu kabisa nikualike kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shekhani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shekhani Mzaina, Instagram Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter hapo zamani, sasa hivi X ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, Samia aongeza bei ya mahindi, ajivunia serikali makini, yakamilisha shule 25 za mikoa, aguswa na maelfu walivyofurika uwanja wa Sumbawanga. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti limeandika mpango wa maendeleo waimarisha demokrasia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Nape aomba radhi CCM, yaahidi ushindi kwa haki, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mbaroni kwa kutengeneza kusambaza dawa za kulevya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. House girl asa kwa tuhuma kutaka kuchinja mtoto, habari katika ukurasa wa 7. Rais Samia Ruto wampongeza Kagame, habari katika ukurasa wa 3. Tanzania, Marekani, India kushirikiana nishati, habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kauli ya ushindi nje ya boksi ya Mponza Nape apingwa kila kona, wadau wamshukia wakimtuhumu kuanzisha chokochoko, wakumbusha bao la mkono, wakimtaka ajiuzuru mwenyewe, aomba radhi, akisisitiza ni muumini wa demokrasia nchini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili likiwa na nukuu hapa ya Dr. Rugemeleza Nshala akisema kauli hii ni kama ile aliyotoa 2015 ya goli la mkono, ni uthibitisho wa uwepo wa njama kupindua uchaguzi. Ni jukumu la kila mtu anaitakia mema nchi kulaani. Lakini pia gazeti hili limeandika huyu anaeleza kuwa kura zetu hazina maana, ameshasema na si mara moja, najua yamekanushwa, lakini haitoshi. Kama rais hawezi kuchukua hatua, hakuna sababu ya kuendeleza na uchaguzi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili, hii ikiwa ni nukuu Dr. Helen Kijo Bisimba. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Maagizo ya Samia kwa Profesa Mkenda, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Rais Samia Suluhu Hassan ametoa maelekezo maalum kwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kuhusu kozi zinazotolewa na Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya, kampasi ya Rukwa, ili kiwezeshe. Habari kamili ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Mapadri waliokufa kwa ajali wazikwa, askofu pia alia na ubovu wa barabara, habari katika ukurasa wa 3. Kombo atinga kortini Tanga, usiri wa Tanda, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Fidia kupisha miradi ya zua hofu Zanzibar, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 16. Mwabukusi hatua moja, mawakili 29 kumtetea, habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Nalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mapamba dawa za kulevya, siku zao sasa za hesabika. Mamlaka DCEA yakamilisha kanzi data yao na kuanza uchunguzi, yataja wanaojihusisha na biashara hizo kwa kivuli cha biashara halali. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Rais Samia azidi kutekeleza miradi aliyoanzisha Magufuli, habari katika ukurasa wa 4. Waziri aagiza kurejeshwa leseni utafiti wa madini Rukwa, habari katika ukurasa wa 4. Wakazi wa 4 waburutwa kortini kwa tuhuma nzito, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Watu 4 wamefikishwa katika mahakama ya wilaya ya Kahama kwa mashtaka ya makosa ya uhujumu uchumi, habari kamili ni katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika Tanzania Marekani washirikiana kupambana na ugonjwa wa saratani, habari katika ukurasa wa 7. Mtoto aliyeibwa kupatikana baada ya miezi 5 Kahama, habari katika ukurasa wa 2. Rais Biden asema atoacha kumkosoa Trump, habari katika ukurasa wa 19. Rais Samia na maono ya kumaliza tatizo vijana kukimbilia mijini kusaka ajira, habari katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku.
Lakini pia nalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni dawa za kulevya, orodha wauzaji tayari, kazi inaanza. Janabi Muhimbili kila siku tunahudumia waraibu 900 dawa katika mabasi sehemu ya biashara. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Samia afunda mabinti wa aina yake siku zijazo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Chadema yaitwisha mzigo polisi lawama utekaji nchini. Habari katika ukurasa wa pili. Mlipuko wa kuhara na kutapika watikisa mitaa ya Morogoro. Habari katika ukurasa wa 4. Nape aomba radhi kauli ya goli la mkono adai ni utani. Habari katika ukurasa wa 4. Mzee aliyetoweka siku 3 akutwa ameuawa viungo mwilini havipo. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili katika ukurasa wake mbele habari za michezo limeandika Friki amtaka Olmo Barcelona si Williams. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika ukarabati kwa Mkapa sasa ufikia asilimia 35. Habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Dr. Samia ataja fursa masomo kwa wasichana, awataka kujituma masomoni. Serikali imewatengenezea mnyororo kuanzia shule ya msingi hadi vyuoni. Miongoni mwa fursa hizo ni ongezeko la shule za msingi, sekondari, vyuo, ufadhili wa masomo ya sayansi kupitia Samia Scholarship. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mume adaiwa kuua watu watatu wa familia yake. Habari katika ukurasa wa 27. Wauza unga mapapa sasa wawekwa mtegoni. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. House girl anayetuhumiwa kujeruhi kwa kisu asakwa. Habari katika ukurasa wa pili. Makala stendi eneo la Mwenge kukuza uchumi. Habari katika ukurasa wa 3. SMZ yasisitiza mazingira mazuri ya elimu ufaulu. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Zanzibar, Shandong China kushirikiana. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. TRA yawapa siku 30 waliotelekeza bidhaa zao maeneo ya forodha. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Tutazame sasa gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia atikisa ziara yake yafunika kila kona mkoa wa Rukwa, maelfu ya wananchi wajipanga kila kituo cha mikutano. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Ahidi kumaliza barabara ya lami iliyoahidiwa na hayati Magufuli, ataka wasomi wafundishwe teknolojia ya kisasa ya ujenzi. Hili ikiwa na habari picha ikimwonyesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa kwenye picha pamoja na wanafunzi wa shule sekondari ya wasichana ya mkoa wa Rukwa. Gazeti hili limeandika Tanzania ielekeza matumizi rasilimali madini. Habari katika ukurasa wa pili. Waziri Nape akubali yaishe, aomba radhi kwa kauli yake ya ushindi nje boksi. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. TCRA kikao cha .tz kinachangia ongezeko la mapato ya taifa. Habari katika ukurasa wa 4. Waziri Dr. Jafo apongeza utendaji kazi wa wakala wa vipimo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani hii leo. Mikononi mwangu na gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mukwala Mutale wafunguka Simba wote wataka rekodi mpya, Mzimbabwe apewa kazi mpya. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Sakata la Yanga ukweli ni huu, Gamondi alainishwa mapema kafu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa 7. Gazeti hili limeandika washika usukani 18 mzigoni mbio za magari. Habari katika ukurasa wa 12. Chama sasa mambo fresh. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Master Golf vitani Arusha. Habari ni katika ukurasa wa 12 wa gazeti hili. Masaka huyo Brighton. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika transfer zone, habari za usajili barani Ulaya hii leo ni Real Madrid, Napoli pamoja na Fulham zimeguswa. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa 18. Gazeti hili likiandika Kagame Cup kesho Ijumaa ni APR dhidi ya Al Hilal, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Pata nakala yako gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu na gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika Aisha Masaka aula England. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Aisha Masaka amesajiliwa katika klabu ya Brighton and Hove Albion FC inayoshiriki ligi kuu ya wanawake ya England. Habari kamili ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba kinara mapato, Yanga mashabiki, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Walioshinda kesi Yanga wageuziwa kibao, habari katika ukurasa wa 23. Lakini pia gazeti hili limeandika Mario amwimbia Paula, habari katika ukurasa wa 21. Diakite atambulishwa Azam FC, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo nakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa.